Sharti za sala ni ngapi? Zitaje.
Nguo ziwe safi, mahali pa kusafia pawe safi, uso uelekee kibla, uchi ufunikwe, iwe wakati wa sala.
Katika sala tunatakiwa kufanya maombi yetu wakati gani?
Katika hali ya sijida,
Kwa nini tunamwomba Mwenyezi Mungu katika lugha zetu?
ni vyema mtu ajue anachokiomba na kupata unyenyekevu zaidi.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika jamati ya Mwabuma katika kambi ya malezi. Tunaendelea na utaratibu wetu wa kuulizana kwa maswali ambayo vijana wamesoma. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuulizana. Kabla ya hapo, tutamwomba muulizwa ajitambulishe jina lake, badala ya hapo tuendelee.
Majina Salima angetokea tawi la Ntobo.
Nguzo za imani ni ngapi?
Sita.
Taja nguzo za imani.
Kuamini Allah, kuamini malaika, kuamini mitume, kuamini vitabu vya Allah, kuamini kadi ya Allah, kuamini siku ya Kiyama.
Hakika imani ni nini?
Kukiri na kutenda.
Kwa njia gani tunaweza kupata uchamungu?
Tukidumu sana maombi yetu katika sala.
Sala inasaliwa mara ngapi?
Muislamu anawajibika kusali mara tano kwa kila siku.
Sala ya asubuhi au alfajiri inasaliwa wakati gani?
Sala ya alfajiri inasaliwa mwanzo wa alfajiri mpaka kabla ya kutoka jua,
Sala ya adhuhuri inasaliwa wakati gani?
mwanzo wa kuteremka jua hadi saa 9.
Sala ya alasiri inasaliwa wakati gani?
Sala ya alasiri inasaliwa mwanzo wa saa 9 mpaka kuchwa jua.
Sala ya magharibi inasaliwa wakati gani?
Sala ya magharibi inasaliwa kuchwa jua hadi mawingu mekundu kupotea.
Sala ya isha inasaliwa wakati gani?
Sala ya isha inasaliwa mawingu mekundu kupotea hadi nusu usiku,
Faida ya sala ni nini?
kama Mwenyezi Mungu alivyosema. Sala ya sala. Sala ya sala umweza mtu kutoa maovu, na hakika sala huzuia mambo ya maovu na mambo ya aibu. Ya pili, sala mtu anaweza kuwa safi na kuingiza mapenzi ya Allah.
Ikama ni nini?
Ni mwito wa sala katika faradhi. Imamu anaposimama kusalisha, mtoa adhana anasoma maneno kadhaa.
Sharti za sala ni ngapi?
Sita.
Sala inasaliwa wapi?
Sala inasaliwa msikitini, ofisini na shambani. Kama mtu yuko mbali na msikitini, anatakiwa aangalie sehemu iliyo safi na kutandika mkeka au nguo na kuanza kusali. Lakini wanawake wanaruhusiwa kusali Ijumaa isipokuwa sala ya Ijumaa na sala ya Idi.
Sharti za sala ni ngapi? Zitaje.
Nguo ziwe safi, mahali pa kusafia pawe safi, uso uelekee kibla, uchi ufunikwe, iwe wakati wa sala.
Katika sala tunatakiwa kufanya maombi yetu wakati gani?
Katika hali ya sijida,
Kwa nini tunamwomba Mwenyezi Mungu katika lugha zetu?
ni vyema mtu ajue anachokiomba na kupata unyenyekevu zaidi.
Je, sala inaweza kusaliwa katika shamba?
Sala inasaliwa popote isipokuwa pa uchafu.
Kuna aina ngapi za sala?
4.
Taja aina nne za sala.
Nafal, suna, wajibu, farazi.
Faradhi ni nini?
Farazi ni sala zilizolazimishwa Mwenyezi Mungu.
Wajibu ni nini?
Ni sala ambazo Muislamu anawajibika kusali.
Nini tofauti kati ya faradhi na wajibu?
Zote ni sala, lakini farazi ina muhimu zaidi.
Sala ya sunna ni nini?
Ni sala za nafali za huduma kusali Mtume Muhammad sallam.
Sala ya nafali ni nini?
Ni sala ambazo zinaongeza ukarimu wa Allah.
Taja idadi ya rakaa za sala ya alfajiri.
Farazi rakaa mbili, kisha suna rakaa mbili.
Taja idadi ya rakaa za sala ya dhuhuri.
Suna rakaa nne, Faradhi rakaa nne kisha suna rakaa mbili.
Taja idadi ya rakaa za sala ya alasiri.
Faradhi rakaa nne.
Taja idadi ya rakaa za sala ya magharibi.
Faradhi rakaa tatu kisha suna rakaa mbili.
Taja idadi ya rakaa za sala ya isha.
Faradhi rakaa nne kisha suna rakaa mbili kisha witri.
Je, tunaweza kusali huku tukimwiga imamu bila ya kusoma maombi kimya kimya?
Hairuhusiwi kumwiga imamu bali unasoma maombi kila sehemu husika.
Umuhimu wa Surat Fatiha ndani ya sala ni upi? Nikiwa nasali nyuma ya imam, je, nitasoma Suratul Fatiha na mimi?
Ndiyo, lazima usome sura Al-Fatiha, lakini akianza kusoma sura za aya Qur'an unatakiwa kumsikiliza.
Sala ya sunna au nafali ikiwa rakaa nne, je, tunasoma sura Al-Fatiha na sura nyingine baada yake?
Katika rakaa zote tunasoma sura Al-Fatiha,
Mambo gani Qur'an tukufu imehimiza mara 700?
kumwomba Mungu na kutumia akili.
Swali gani la kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama?
Kuhusu sala,
Taja lakabu ya Nabii Musa alayhi salam.
Alimula
Kalimullah maana yake ni nini?
anayeongea na Allah,
Taja lakabu ya Hadhrat Ibrahim alayhi salam.
Khalifumula
Nini ya maana Khalilullah?
rafiki wa Allah,
Nabii yupi anaitwa Khabirullah?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Nini maana ya Habibullah?
mpenzi wa Allah,
Kwa nini Qur'an tukufu haiwezi kubadilika kama vitabu vingine?
kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema nitailinda.
Wanadamu walijifunza kwa nani kuzika maiti zao?
Kunguru.
Kufanya mambo yote yanayopaswa kwa kuhiji mbali na tarehe za hija, ibada ile inaitwaje?
Umra,
Hukumu ya kusali sala ya jeneza ipo katika sura gani?
Tauba,
Katika nchi gani Waislamu wako wengi?
Indonesia.
Ni nani kiongozi wa manabii wote?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Nani nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli?
Nabii Isa alayhi salam,
Hazrat Shuaib alayhi salam alitumwa katika mji gani?
Madiana,
Madina. Sawa. Ushindi wa vita vya Khaibar ulipatikana kwa sababu ya nani?
Hadhrat Ali radhiallahu anhu
Hazrat Fatma radhiallahu anha alikuwa nani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
alikuwa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la baba yake Hazrat Yusuf alayhi salam.
Isaka,
Taja jina la babu yake Hazrat Yusuf alayhi salam.
Yuqbu,
Taja jina la kitukuu wa Hazrat Ibrahim alayhi salam aliyekuwa nabii.
Hadhrat Yusufu.
Hazrat Yusuf alayhi salam alikuwa na ndugu wangapi?
11.
Hazrat Yusuf alayhi salam alikuwa na ndugu wangapi upande wa mama?
Mmoja.
Taja jina la ndugu yake wa Nabii Yusuf alayhi salam wa baba na mama mmoja.
Binyamin
Hazrat Musa alayhi salam alikwenda wapi alipotoka Misri?
alikwenda Madian.
Taja jina la nduguye Hazrat Musa alayhi salam aliyekuwa nabii.
Nabii Nuhu.
Taja jina la nabii ambaye mke wake na mamaye hawakumwamini.
Nabii Nuhu
Allah mtukufu alimwagiza nini Nabii Nuhu atengeneze?
atengeneze safina, meli kubwa.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, Sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena? Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.